Miongoni mwa maeneo ambayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitembelea ni pamoja na banda la GF Truck, ambapo mara baada ya Rais Mwinyi kutembelea banda hilo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Ali Juwaidi Kalmar akaeleza namna ambavyo kampuni hiyo imekuwa ikishiriki katika harakati mbalimbali za kuimarisha ukuaji wa uchumi katika taifa kupitia uwekezaji wake.
Kwa jina naitwa Ali Karmali, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya GF Trucks au GF Group kwa jumla. Tunashukuru mheshimiwa alipita kwetu sasa hivi. Ameona kazi mbalimbali yetu ambayo tulianzia na mashini kubwa ya XCMG, tukamwonyesha pia magari zetu za FAW, tukahama kwenye Hyundai, magari ndogo za Hyundai, tukamwonyesha na Mahindra ambayo tumelaunch juzi juzi, gari za India, pamoja na ambulance ambayo tumelaunch juzi juzi na tayari tumeshauza ndani ya serikali pia. So ameipenda sana, na mwisho tukamalizia kwenye hii hapa ambayo unaiona nyuma yetu ambayo imeundwa kiwandani kwetu Kibaha. Ni gari ya 4,000 ambayo imetoka kwenye kiwanda cha kwanza Tanzania ambayo iko Kibaha, na tunatarajia kuongeza laini ili mwaka huu production yetu iongeze mara mbili. Kwa kweli mheshimiwa alifurahi na akasema serikali pia itatusupport ili iweze kununua kwetu kwa local, ambayo kiwanda inamilikiwa na Watanzania wenyewe, na tuna watu kama 200 pale wazao wa Tanzania wote.
Na kwingineko, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA imezindua rasmi mfumo wa kukusanya taarifa za kifedha kuanzia Julai mosi mwaka 2025 utakaotumika kukusanya taarifa za fedha zilizokwisha kukaguliwa na wakaguzi wa hesabu ili kutumiwa na wadau mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, taasisi za fedha pamoja na maeneo mengine. Mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA CPA Profesa Sylvia Temu ametembelea banda la maonyesho ya Sabasaba ambapo katika taarifa yake akaeleza utekelezaji wa mkakati huo.
Tumeanzisha mfumo muhimu sana ambao tunaita mfumo ambao unampa mkaguzi namba ya uhakiki. Kwa hiyo hesabu zote ambazo zinaandaliwa na kukaguliwa zitasainiwa na wakaguzi ambao wana hii namba ya uhakiki. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunataka kuhakikisha kwamba kweli hesabu zinazokaguliwa, zinazoandaliwa, zinaandaliwa na wale wataalamu ambao wamesajiliwa na bodi.
Mfumo huu utatumika kukusanya taarifa za fedha zilizokwisha kaguliwa na wakaguzi wetu wa hesabu na zikatumika na wadau mbalimbali. Mfumo huu umeundwa na NBAA kushirikiana na taasisi ya wakala wa mitandao nchini eGA, na utatumika kukusanya taarifa hizi na kuwafikishia wadau ili waweze kuhakiki taarifa hizo. Na utafanyaje kazi mfumo huu? Mkaguzi atakapokamilisha taarifa za ukaguzi wa taarifa za fedha ataziwasilisha moja kwa moja kwenye mfumo kupitia dirisha lililoandaliwa katika mfumo huu, na maafisa wa NBAA watazikagua taarifa zile na kuhakiki kama zimeingizwa kwa usahihi.